Toa msaada wa kadi za afya kwa watoto wenye uhitaji maalum kutoka shule 10, tumeambiwa sote na 11, shule 10 zilizopo wilaya ya Kigamboni. Tunaamini kwamba mchango huu utawasaidia watoto wetu at least kuwa na uhakika wa matibabu thabiti kwa kipindi cha mwaka mmoja. Tunafahamu kuwa mahitaji ni mengi na hatuwezi kuyakamilisha kwa siku moja, lakini kwa leo tutaomba sana viongozi wa meza kuu pamoja na wazazi mpokee kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, na Mungu akiendelea kutubariki basi tutakuja tena katika kuangazia maeneo mengine yenye changamoto.
Mtoto akiharibika halaumiwi nani? Baba alaumiwi, tunalaumiwa sisi wanawake. Na mtoto akifanya vizuri, unausha kuona mama anasifiwa. Anasifiwa nani? Anasifiwa baba. Kwa mwisho wa siku tumeyabeba hayo yote. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni niwapongeze sana wanawake wa Mamlaka ya Bandari Tanzania kwa kuona kuwa sehemu ya kuleta maendeleo wilaya yetu ya Kigamboni. Mmechagua wilaya ya Kigamboni, mlikuwa mna uwezo wa kwenda pia Temeke, lakini mkasema hapana, sisi tupo Kigamboni na Temeke pia ananufaika na bandari na nchi nzima inanufaika na bandari, lakini mkasema hapana, Kigamboni jambo lazima likafanyikie Kigamboni. Tumekuwa na Mheshimiwa Rais siku ya tarehe ngapi? Tulikuwa na Mheshimiwa Rais siku ya tarehe 3, alitusifia Kigamboni. Na mlifanya vizuri sana mamlaka ya bandari kuwa na mradi mkubwa ule kuwasilisha kwenye wilaya yetu ya Kigamboni, lakini kitaifa kwa ujumla. Sasa niwapongeze sana kwa kuona kwamba maendeleo lazima tulete Kigamboni. Na kama tunavyofahamu zile siku 100 za Mheshimiwa Rais, yale mambo ambayo aliyaelekeza na aliyataka kuyafanya, mojawapo pia ilikuwa ni masuala ya afya, kupeleka kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata afya iliyo bora, lakini pia kupata zile kadi, na hata kwa kumwelekeza msimamizi wake kwenye upande wa afya, Waziri Mchengerwa, aliweza kutoa maelekezo ya kwamba wale wahitaji wote wapate hizi bima za afya. Na kwa wilaya ya Kigamboni, mkuu wa idara ya afya ambaye ni mganga mkuu aliweza kutekeleza, kutimiza, na tuliweza pia kuzindua masuala ya kukabidhi kadi ya afya kwa wahitaji maalum na kwenye familia ambazo ni kaya maskini. Na niwapongeze pia na nyie mpo katika ile maelekezo ya zile siku 100 za Mheshimiwa Rais. Mmeweza kuona kwamba mje mtukabidhi pia kadi ya kwa mtoto iweze kumsaidia mtoto. Mtoto akipata afya njema kama ulivyosema mwenzangu aliyetangulia, anaweza kufanya mambo mazuri, anaweza kuwa mbunifu, anasoma na analeta mambo chanya. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuona ni fahari kuja wilaya yetu ya Kigamboni, na mimi niwashukuru. Na tunaendelea kuwakaribisha wote, taasisi mbalimbali, wadau wa maendeleo, mje wilaya ya Kigamboni. Wilaya ya Kigamboni inatanuka sana. Tuna masuala mengi sana ya masuala ya uwekezaji, masuala mengi sana ambayo yanakuja katika wilaya yetu ya Kigamboni. Niwakaribishe sana, mambo ni mengi. Mnachoona kinafaa, karibuni ofisi ya mkuu wa wilaya, mumshirikishe mkuu wa wilaya, naye atawashauri, na lakini pia tutafanya kwa ajili ya wilaya ya Kigamboni. Na nipende kufikisha salamu za mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Alinipa maelekezo muda tu, ni asubuhi alinipa maelekezo, alikuwa awepo na nyie, lakini kwa sababu kuna majukumu mengine yanaendelea, na tumesema kwamba ofisi ni taasisi, mkuu wa wilaya ana wasaidizi wake. Kwa maana hiyo amenituma mimi kwa niaba yake, muamini kabisa mko na mkuu wa wilaya, alichonielekeza na nimekileta. Na nielekeze tu pia kwa afisa elimu wilaya ya Kigamboni, afisa elimu msingi, tumepokea hizi kadi na anatupa tu mfano wa kadi, lakini ameelekeza kwamba kuanzia wiki ijayo tutafanya utaratibu au watoto wote wafikiwe wapate hizi kadi zao.